Hello guys, I go by the name Victor, ndani ni Visign Media. We say thank you for your support, thank you for everything Jehovah you are doing to us. Tumeshukuru sana, tunasema ni asante. Today we are with one amazing person. My mentor, anafanyanga pia interviews, content safi. I look up to him by the way. Acha tupige gumzo moja mbili tatu apate kutuambia content inafanya nini. Ni aje?
Wagwan.
Yeah, wanakuita nani?
Naita Official Malonte, but girlfriend zao wanaweza nita kwao wakitaka.
Oh, okay. Maybe kuna wale watu hawakujui, unaweza waelezea unafanya content gani?
Mi ni YouTuber, TikToker na influencer. So TikTok nafanya funny videos na random questioning. YouTube nafanya vlogging na nakwambiaje, na hizi vitu zingine zingine tu za wasanii nini nini hapa. Yeah. Tukae.
Yeah. For how long have you done content?
Content ya TikTok nimefanya sahi niko na mwaka 2 ya TikTok. YouTube nilianza kaa niko huko maform something, but siko serious. Ilikuwa tu ile ya kujibamba, but at least niligain support. But YouTube sahi for now nitasema niko na 2 months.
Okay. Kati ya job yako yenye unafanya na content, ni kitu gani huwa kinakufanya at least you feel uncomfortable hivi in terms of content? Ama ni wasanii wepi tu unasikianga ukipatana nao mtu anajaribu ku downfall hivi kidogo?
So unajua kwa game lazima kuna wale wenye wanakulook down. Hata wewe unajua kuna watu wapendi kitu unafanya, si ndio? But mi hiyo sijai kwa akili yangu juu once unakosa support, once unakosa inaitwaje, ma hate people, ma hate speech people, na maanisha you're not doing the great thing. Walai. Wewe kama unafanya content na watu wote wanakupenda, unamaanisha hakuna kitu unafanya. So lazima upate watu wanakujaribu kupin down because kuna kitu unafanya yenye wabambi, wanaona unaweza enda nayo, si ndio? Eh.
Okay. Ushaienda kufanya interview na mtu akakufail ama ukafika akakwambia, "Hey bro, mimi wewe ni mdogo usinifanyie kitu kaa hiyo"?
Ah, nimeifanya, nimai try but haikutoka poa. But pia siwezi mlaumu, alikuwa amechoka though. Ni one of the biggest artists in Kenya. Niseme jina ama italeta shida?
Sema tu, haina shida.
Oh, kuna siku nilikuwa nifanye interview na nani KRG. Though alikuwa ameambia amechoka. So siwezi mlaumu, but alifanya, but hakuifanya without, nakwambia ile hakufanya tu poa vile nilikuwa nataka. Though, lakini tutafanya tena, nitamtafuta. Mimi sijai give up kufanya content.
Okay.
Yeah.
Do you think artist wanafaa kulipa kufanya interviews ama mtu asupport mahali anaweza, bora agreement?
Ina depend kwa kulipa interview. Unajua ina depend. Unaona kwa mfano kama mimi nikiita msanii kwa platform yangu na namuita namwambia na kwa mfano nimemuita alafu kuna brand inatusupport, haina haja nikule peke yangu, nitamuelezea the situation. Ni about to kuagree. Kwa mfano kama wewe nataka nikuita kwa podcast yangu ama nataka kuita kwa channel yangu na nakwambia hii video itakuwa supported by this brand blah blah blah. So najua utafeel kuna pesa mimi napata but wewe hupati. But nikikuita nakwambia tu it's for joy. Pia ina depend kama how mutual friend ama how mutual you are with the person. But mimi nitasema kuna interview msee anafaa kulipwa na kuna interview pia msee hafai kulipwa. Ina depend tu vile umeitwa.
Okay.
Kama street interview si za kulipwa. But kama ni interview anaenda huyu jamaa anaenda kupata pesa through it. Kukuachia za macho hata kama ni tao tatu ama tao tano tu ya kujishikilia haina shida. Ni token tu, si ati lazima kupatie sasa ati wameandika chini kwa credit card ati nataka tupatiwe 20 azi. Ni ile tu kidogo hata kama tao mbili. Mimi ukinipata hata kama ni tao tatu mimi niko sawa.
Okay, unaweza zungumziaje situation ya Dr. Ofweneke na Stupid Boy?
Okay, mi personally huwa napenda Dr. Ofweneke. Mi personally napenda Dr. Ofweneke. Second of all, mi ni supporter mkubwa wa Stupid Boy. Umeelewa? So kitu Dr. Ofweneke alifanya ni wrong sana. Umeelewa? Angekuja hivyo out kumkashifu. Umeona? Angekuja tu aseme nilikuwa nimeita Stupid Boy for interview but aliitisha pesa. Nyinyi mnadhani mtakana tufanye aje? Juu alikam, unaona ilimreactia vibaya. Alikuja out with so much anger towards Stupid Boy. Na Stupid Boy ni kijana saa hii ndio ako na fame saa hii. Hata pia kitu kingine Stupid Boy pia alipiga hesabu ni sasa Stupid Boy alikuwa ghetto akikaa tu Dr. Ofweneke hakumtafuta. Umeelewa? Sasa ndio point najaribu kusema, unaona? Kwa kama saa hii Kwa mfano mimi bado sijaanza kutrend. Niko tu, hakuna mtu ananitafuta. But the moment nianza kutrend, ukianza kunitafuta inamaanisha unataka kukulia hiyo jina yangu. So lazima tu nilipe. Hiyo ndio kitu Stupid Boy alikuwa anatry kuonesha. But Dr. Ofweneke ako sawa. Alafu pia Stupid Boy ni vile bado ni, nitasemaje, ni mgeni kwa game. Watu wenye mzunguka hawajui showbiz. Wewe hata nikuulize, sasa Stupid Boy after hiyo trending yote wamekataa kwenda na Dr. Ofweneke interview.
Aha.
Alafu sasa waweke interview, unakwambia ingepata views ngapi?
Haya, mingi.
Wangetengeneza pesa ngapi?
Mingi sana.
Inaitwa showbiz. Hajui showbiz.
Yeah.
Wenye wanamsurround hawajui showbiz. That's why unaona mtu kama, tukiweka mtu kama nani huyu Oga Obinna. Yeye anajua showbiz, hata create situation. So maana yeye ameshikana sana na demo Facebook. Wali create kwanza situation, alafu akakuja akaanza kufanya interview, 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 sawa amehit. Hiyo tu. So Stupid Boy hajui showbiz, but pia siwezi mlaumu.
Kama ya kwa.
Ni ughetto na tuseme ni ako na umauru nyingi. Lakini angekuwa anajua showbiz, sasa angekuwa shahama hiyo ghetto.
Okay. Kulingana na maneno mengi ya watu wenye tunafanya hizi street things, kuna kuanga na hii kitu ya mnamaliza mnafanya shoot, msee ana demand higher, pengine huja monetize kama wewe. Huja monetize, lakini mtu ana demand higher kiasi ya kwamba huwezi fika hiyo level na anakuambia usinipost.
Alikubali kufanya na wewe?
Yeah, mmekubali, lakini yeah, anakuja na sijui ni
Unajua, acha nichanue ma content creator sasa hivi. Umeelewa? All the moment nimekubali kusimama na wewe hivi, hujani force, hujanivuta. Hata ukipost hiyo video. Kama jamaa anakuja anasema ati sitaki kupost hiyo video. Wewe utamwambia the moment nilikuapproach ulikubali. Mimi pia nimeface so many obligation kama hizo. Ati dem nafanya naye interview, nikisha post anakuja ananiambia sijui nitoe, sijui hainibambi. Boss, hii ni kazi yako. Unajua, umetoka place umetoka, umekuja umefanya interview. Tena uende tena udelete. Yaani kama unafanya zero work. Nilisema wewe tu mwalimu afanye kazi, alafu NTSA, not NTSA.
Yes.
TSC mwambie sasa ati enda tu waambie wanafunzi wasahau hizo vitu zote. Ati hatutakulipa, ni ujinga, unaona? Hii ni kazi bro.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah, hiyo ni ujinga. Mi personally mimi once umekubali kukaa na mimi tunafanya something. Bro, hiyo nimeshakupatia all the rights. Wewe uko na rights zote. That's why nakwambia before ufanye na mtu interview, lazima mkuwe na mutual agreement. Yeah. Unakuja unaniuliza nitakuwa nafanya nawe interview this day. Hata interview kwa mfano ufanye na mimi interview kama hiyo. Unajua tujaongea kuhusu do. Uende ihit upate do. Wewe sasa itakuwa wewe ni jukumu lako kusema tu nilifanya naye hata nimpatie. Lakini sina right ya kukuambia ati nataka something, anataka percentage, hiyo ni uongo.
Yeah.
Tena ni uongo. To all content creators wote wenye wana watch hii kitu, mtu asikwambie umpatie do after umesha post video. Hii ni kama umemfanyia yeye kazi. Mbona asikwambie kama hujafanya na yeye? Juu the moment mlikuwa mnafanya na yeye hakuwa na believe in you. But the moment imeenda sasa anaanza kubelieve in you. Anaona unapata kado. Hiyo ni ujinga. That's hapo ndo tunakoseanga kama ma content creators. Unapata content creator, mimi sitadanganya, unapata content creator yeye ni dancer.
Yeah.
Lakini unamwambia acha tufanye video, anazua. Na ni TikToker. Unajua TikTok ni kitu unaweza fungua hata leo ikipotea, ukifungua ingine ina hit, ina hit.
Ina move.
Mimi niliambia mtu kama unataka nikulipe for an interview, tengeneza YouTube channel kama ya Class Speed, kama ya kila Mr Beast, hapo tutaongea. Lakini TikTok hata mtoto akiweza kudance leo ana hit bro.
Watakupiga mawe.
Ni ukweli, ni ukweli. Mimi naweza kuambia, uliza mtu yote.
Aha.
Mimi nikianza TikTok yangu, hakuna mtu alibelieve in me. Hakuna watu walikuwa wanakataa kufanya na mimi interview. The moment nilianza kuhit, ndio kila mtu alikuwa anataka kufanya na mimi interview. Mimi nikamwambia mimi hakuna interview. Mimi nitafanya na wale local people. Juu wewe niambie leo, jaribu tafuta mtu random hapa, mtu na hata hana jina kwa TikTok. Fanya naye interview. Alafu ndio tafute big fish moja ako na jina. Fanya naye interview alafu post, alafu niambie gani itaenda.
Okay, mostly hawa watu local huenda sana.
Bana juu hawa watu local wanaifanya from the heart. Hawa watu wenye wako na jina wanaifanya because umewa approach na wanajua wanadhani ni maceleb na ni uongo.
Anadhani pia akikataa itakuwa
Itakuwa big deal. Itakuwa gumzo. Ni uongo manze, au uongo, hakuna kitu. Kama sasa mtu kama mimi hapa, hakuna mtu ananilipa kufanya TikTok, hakuna mtu ananilipa kufanya kitu yote. Nikipata brand inshallah, nikikosa pia inshallah. Sasa nitakataje kufanya na mtu interview bana?
We.
But hii kazi ni ngumu walai.
Ni ngumu, ni ngumu. Ni ngumu sana.
Okay, kuna hii issue ya director Trevor kufanya na Mungai Eve, then mambo ikakuja ikaenda tu sawa hivi, mtu na mtu wake mapenzi kakataa. What do you think would be the best situation wangefanya?
So wanafanya the best situation.
Sasa hivi break up.
Unajua ndio kitu sisi wa Kenya huwa hatuelewi. Kuna kitu inaitwa showbiz. Director Trevor alikuwa ashatengeneza YouTube channel ya kwa. Wewe uliona kitu YouTube channel ya kwanza iliwafanyia, maisha yao ili change. Wakasema wame break up. Sasa Mungai Eve amepelekewa button ya 100K ama hajapelekewa?
Amepelekewa?
Yes, ni YouTube channel nyingine.
Yeah.
So wako na two source of income. Na sisi hapa nje tunasema oh, wame break up, oh, sijui nini, oh. Hebu tuiangalie on a third eye.
No. Okay, kulingana na wewe, do you think wame break up ama ni kiki tu?
Kiki, kiki. Watu wamelala uchi kwa shuka moja na blanketi moja. Huwezi ingilia. Hakuna mtu anaweza waambia shit. Ana watu wenye wakipatana, kusema kweli, leo Mungai Eve na Trevor kutana tu kwa kona. Wewe nini itafanyika?
Lazima private parts ziumie.
Eh, lazima private parts ziongee. Hiyo ni sure. Hao ni watu wenyewe. Si eti wati walidate for one month. Hao ni watu wametoana chini. All the struggle. Wamelala kwa bed sitter, wakatoka kwa bed sitter wakaenda place wameenda hivyo pamoja. So hakuna hata mimi nasema hata mwenye anasema sasa kuna Mungai Eve. Hiyo ni ukweli. Hata dem anasema sasa kuna Trevor. Ukiweka Mungai Eve na Trevor kwa room moja, it's done.
Kuna mwenye ataambiwa toka tu, acha nibaki na huyo mwenye nimezoea.
So nakwambia it's done.
Okay, by the way nimeshukuru. Naomba tu advice moja kwa mafans wako. Waambie watu follow Visign Media by the way.
Okay, my guys manze, support ni support. Wenye wana follow huyu jamaa, mkuje mnifollow na wenye wananifollow wa follow. All the best manze, inshallah.
Yeah, naomba utupee social media handles zako.
Oh, naitwa Malonte Official cut across kila pahali. Mimi naendanga na hiyo Facebook, TikTok, YouTube, kila pahali, hata OnlyFans.
Instagram.
Kama venye una view hapa, that is.
Sawa. Sawa basi nimeshukuru bro.
Wagwan.
Yeah.